Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi hasa wa eneo la mgogoro wana kiu kubwa ya kuona kwamba mgogoro unakwisha na kila mmoja anapata haki.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu najua uko hapo unamwakilisha Mheshimiwa Rais, na mimi kama mwakilishi wa wananchi wa kata ya Wazo, na mambo machache ya kutoa salamu za shukurani kwa niaba ya wananchi wa kata ya Wazo, utufikishie kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja, tunakushukuru sana. Huku tulikotoka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ambapo tumejenga kituo chetu cha afya, nilikuonyesha nikakwambia kule ni mto Nyakasangwe unapita. Mwaka 2020 wakati ninapita huku kuomba kura za mbunge, za diwani na za Mheshimiwa Rais, wananchi hao walinipeleka kule mtoni, nikakuta wanaamka usiku saa 9 wanapanga ndoo zao, wanakunywa maji ya mtoni.
Sawa sawa, hivyo hivyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sikuamini ya kwamba ninakopelekwa ni Dar es Salaam. Nilijua labda ni kule kwetu Bunda nilikozaliwa, kumbe ni Dar es Salaam. Watu wanakunywa maji ya kwenye mto. Leo hii ninavyoongea, kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 3 ya uongozi wake, leo hii watu wanaoga hata mara 4 mara 5 maji mpaka majumbani. Tulikuwa na zahanati 3, hatuna kituo cha afya. Leo hii umetoka kukagua Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyewe umeona kazi kubwa, na kama alivyoongea DMO, kituo cha afya kizuri kimekamilika na kimeanza kutoa huduma, na ndani ya wiki moja au mbili zijazo tunakwenda kupokea ambulance ya kisasa itakayohudumia wananchi wa kata ya Wazo. Tutakuwa na Mheshimiwa Mbunge Askofu Gwajima atakabidhi kwa mganga mfawidhi wa kituo chetu cha afya.
Niwaambie katika awamu ambazo tumeweza kushukuru sisi wana Nyakasangwa, sisi wana Wazo, sisi wana Kinondoni, ni awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ina mambo mengi kwa kweli imeweza kuyafanya. Hapa Mheshimiwa Diwani amezungumza tu kwa mtaa huu wa Nyakasangwa. Tuna kituo cha afya cha kisasa kabisa hapa na kimefunguliwa tarehe 20 na ngapi? 28. Tarehe 26 mwezi uliopita. Na nimeenda nimekuta madawa yako pale, tuna wataalamu 6 wako pale. Piga makofi sana kwa Mheshimiwa Rais. Tunafahamu kuna kesi zinazoendelea, baadhi ya hao wanaodai ni wamiliki wa hapa. Tumezungumza na kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa Diwani, amekuwa ni yuko mstari wa mbele kweli kuwapigania. Amesimama pale mahakamani kama wakili kwa niaba yenu. Tumpigie makofi mengi sana. Amesimama namna hiyo. Tunajua kuendesha kesi sio jambo dogo. Sio jambo dogo kwa sababu kesi ina gharama ya muda pamoja na fedha, lakini ameendelea kusimama pamoja na Mheshimiwa mbunge anafuatilia sana migogoro hii. Mwenyekiti na timu yako yote na wajumbe wa mitaa hii wasishuhudie uuzaji wa ardhi kiholela hata kidogo. Ni mbaya na ni vizuri wasubiri mpaka tumalize huo mgogoro, ndio mambo mengine hayo yafuate. Watu tumetoka kwenye mila, desturi na tamaduni za sisi kama Watanzania ambayo wote hapa tunazifahamu, kwenye kuongea, kwenye mavazi, kwenye chakula na vitu vingine. Mila zile nzuri, tabia zile nzuri, tamaduni zile nzuri za Watanzania tumeondoka huko. Sasa hivi unapita kwenye mitaa kama hii, vijana tena wengine wameenda shule wamemaliza hapo form 4, form 6, chuo kikuu, ni kucheza madubu asubuhi mpaka jioni, ni kugongea pale kwa mama ampe hapa 2000, na mama ameuza mboga yake, ameuza maandazi, ameuza uji, kijana anachukua buku anapeleka pale, anacheza dubu asubuhi mpaka jioni. Madawa ya kulevya yapo kwenye mitaa yetu, bangi na mengine ya kupuliza puliza hayo na masisha yale. Mtu anaweka kitu hapa hivi, anatoa moshi na moshi wenyewe unatembea mpaka unajiuliza hili ni gari moshi au ni nini? Ziko humu kwenye mitaa yetu na ni vijana wetu, ni watoto wetu. Ushoga upo kwenye mitaa yetu humu. Watoto wa kiume unajiuliza, huyu kijana ukimwambia aende mbele, anaenda mbele, anarudi nyuma. Huelewi, ametepeta kama utafiri kama sijui ni nini. Anavaa nguo mpaka hata unajiuliza hizi nguo alizovaa kweli za kuvaa mtoto wa kiume? Anavaa sidilia, anaweka shanga humu na nini, na anatembea kwenye mitaa yetu humu. Wapo, uongo kweli?
Wapo kwenye mitaa humu, lakini akina dada na wenyewe wale dada poa wale huko kwenu huko na wenyewe wapo, wapo hawapo? Hata kama maisha yako magumu kiasi gani, kweli. Siku moja nilienda pale Mwananyamala pale mwaka jana, nimeingia hivi nikakuta nimeshikwa mikono, maana vyumba vile vidogo vidogo hivi, na dada amekaa pale, yaani hata sikuelewa kama ile nguo aliyovaa ni ya namna gani. Nikaa namna hii, nikasikia 15,000. Yaani sijaongea kitu hapa, nimeshaambiwa bei 15,000. Nikasema he, 15,000 ya nini hiyo? Akasema wewe vipi, una ngapi? Nafikiri aliniona kama nimechoka choka hivi, akasema leta 10,000. Na mimi kuangalia nikajua nipo kwenye biashara hapa, nikasema 10,000 sina. Sina hiyo. Akasema leta 5,000, nikasema 5,000 sina, yaani hali mbaya leo nikotoka huko. Akasema basi leta 3,000 upige moja chapu ukimbie. Nimeshikwa namna hivi. Yaani kama nasema hapa sasa ni shetani ni nani huyu? Hata sielewi namna hiyo. Nikamwambia 3,000 sina. Akasema leta 1,000 uweke mkono uondoke. Nikaona sasa hapa nimeingiliwa, ikabidi nijinasue namna hiyo. Nikaondoka nikasema hapa lazima tubomoe haya madanguro. Kweli mwili wa mwanamke wenye heshima, wenye hadhi, tuanze kuongea utafikiri kama vile nyanya tunazungumza bei. Ndio tulipofika hapo. Asubuhi mpaka jioni umekaa pale, anaingia huyu, anaingia huyu, anaingia huyu, anaingia huyu. Si ni mbaya hiyo? Ndio iko kwenye mitaa yetu humu. Ubakaji kwa watoto wadogo. Ubakaji. Mtoto wa miaka miezi 6, mtoto wa miaka 3, mtu mzima una miaka 50. Tuache hiyo tabia mbaya. Yaani imefika kipindi mwanamama anaogopa hata kumchukua kumwacha mtoto pale nyumbani. Baba yake huku nyuma anaona kwamba mtoto hatakuwa salama. Kiongozi wa dini pale, mtoto huyu anaona kwamba atakuwa sio salama. Yaani mama anaenda na mtoto wake hivi, anakaa naye hivi, yuko pale madrasa, yuko pale Sunday school, yuko pale kwenye nani hivi. Akitoka anamchukua anaondoka naye namna hii. Anaogopa atabakwa. Anaogopa atalawitiwa. Kwa hiyo wabakaji na walawiti, wadada poa, madawa ya kulevya tusiwaruhusu kwenye mitaa yetu humu. Mashoga. Hatujafika huko wa Tanzania. Mimi niombe kila mmoja apaze sauti. Paza sauti, paza sauti kwa binti yako, paza sauti kwa kijana wako. Fuatilia nyendo zake. Mwambie unakoenda huko sio. Mkabidhi kwa mchungaji, mkabidhi pale kwa shehe pale. Arudi, tuwe na hofu ya Mungu. Amejibana, akaweka mifumo yake ya maji hapa, akanunua TV, kanunua redio, kanunua kingamuzi chake kiko hapa ndani. Wewe unaenda unaiba. Si utafute na wewe. Mwenzako amekopa tena, pengine hata mkopo hajamaliza wa TV, wewe unaondoka naye. Nyakasangwe wewe. Kwetu ache hiyo mambo. Na mimi niwaambie serikali hii ya Mheshimiwa Samia imejitahidi sana kuweka mazingira mazuri sana ya kiuchumi, ya kiuwekezaji. Hakuna sababu kwa mwanadada ujitoe utu wako wa kwenda kujiuza pale kwa sababu eti maisha yamekuwa magumu. Hakuna kwa sababu ya we kijana uende kwa mganga wa kienyeji eti umuue albino ndio upate maisha. Haiko. Maendeleo ya jamii yuko hapo. Yuko hapo. Saizi tunapoongea hivi kwa manispaa ya Kinondoni wana zaidi ya bilioni 6 na milioni 600 hivi. Wako nazo kwenye akaunti. Na karibuni hapa dirisha linatolewa. Hizi ni pesa za Mheshimiwa Samia, rais wetu mpendwa, kwa akina mama, kwa vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 500 kwenda kwa akina mama. Na akina mama hakuna umri, si ndio hivyo?
Hakuna umri kwa kina dada, hakuna umri. Mnajiunga tu mkiwa watu watano, sijui wangapi, mnaofahamiana, mna vitambulisho, mna wazo lenu la kibiashara, mna wazo la uzalishaji. Mnaenda hapa kwenye kata, mnapita kwenye mtaa, mnaenda hapo, nasema jamani, si tuko tayari, ni wakazi wa Nyakasangwa, tunaomba huo mkopo tufaidike nao. Kuna wenzenu mimi nafahamu, kuna vijana wengi, kuna akina mama wengi wamepata hiyo mikopo milioni 50, milioni 100, wanazalisha. Kwa hiyo hakuna sababu hata kidogo ya kufanya wewe uwe mhalifu, utaenda kufungwa bure. Fursa zingine zipo kwenye mabenki. Leo hii haijawahi kutokea tangu historia hii nchi, tangu kuumbwa. Mheshimiwa Rais amezielekeza mabenki watoe mikopo kwa namna rahisi, haijawahi kutokea. Leo unaweza ukaenda benki, una kitambulisho cha kitaifa, una cheti cha kuzaliwa, una barua ya utambulisho ya mtaa, unaweza kupata mkopo milioni 2 hadi milioni 5 pasipokuwa na dhamana yoyote ile. Unataka nini tena? Ipo. Twende kwenye mabenki. Nenda hapo, wewe tengeneza wazo, nenda pale. Mikopo wanatoa, tuna ushahidi. Kuna benki ya maendeleo imeshatoa mikopo zaidi ya bilioni 40. Lakini NMB hivyo hivyo, NBC, CRDB. Hizo ndio fursa za uwekezaji. Kwa hiyo tusikae chini tunalalamika, tunalia kwa sababu fursa hizo zipo. Sasa wewe ukikaa huna wazo, ukikaa ufikiri chochote, ndio unahangaika na haya ambayo yanaenda kinyume cha mila, yanaenda kinyume cha desturi, yanaenda kinyume cha tamaduni zetu, yanaenda kinyume cha sheria zetu, yanaenda kinyume hata maandiko yetu, na mengine hata shetani hayataki. Lakini si binadamu tunaenda tunayafanya. Ukienda huko wala huwezi kuona hizo fursa, huwezi kuziona, maana unakuwa na utando wa kiza umetanda hapa machoni hapa. Ni kuwaza tu nitaenda kukwapua kiwanja cha nani, nitaenda kuiba wapi, hayo. Na tuseme tutawafunga kabisa. Mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika mwezi wa 11. Mimi nitoe kama taarifa, lakini wasisitize sana wananyakasangwa, tuwe tayari kutumia haki yetu ya kikatiba, haki yetu ya kisheria ya kuchagua na kuchaguliwa. Sawa jamani? Kila mmoja, usiseme kwamba wacha wenyewe waende wakachague, wacha wenyewe wakafanyaje. Una sifa, omba. Na mifumo hii kwenye nchi yetu bado hatujaanza kutengeneza wa mtu mmoja mmoja bila chama. Pita kwenye chama chako, aombe kule, wakikuteua nenda kagombee pale, ukikosa kugombea nenda kapiga kura. Kwa hiyo tusisitizane uchaguzi wa mwezi wa 11 wa serikali za mitaa ambao ni uchaguzi muhimu sana. Kila mmoja aende akashiriki kuchagua na kuchaguliwa. Akina mama oye, na vijana mko hapa, jitokeza sasa kwa wingi. Akina mama mjitokeza, na tuna bahati kwetu tuna rais pale, mwanamama pale. Sasa akina mama hapa mnataka kuchelewa tena? Tujitokeze kwa wingi, tugombee nafasi hizi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo asibaki hata mmoja nyuma bila kushiriki uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Ni uchaguzi muhimu kwa sababu tunaenda kuchagua viongozi ambao tunaishi nao kwenye maeneo yetu, tutaamka nao, tutalala nao. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao ni muhimu sana.
Jina langu naitwa Mohamed Saidi Nangwalu, ni mkazi wa hapa Nyakasangwe. Tulikuwa tuna kiu na mkuu wa wilaya, na kweli alipofika tumefarajika kwa sababu amezungumzia mambo muhimu. Ilikuwa hatuna mahakama, sasa hivi mahakama karibu itafunguliwa. Ilikuwa hatuna hospitali, sasa hivi tumepata zahanati bora ya kuweza kujifungua kina mama wetu, na sisi wazee tumepewa ruksa ya kwenda kutibiwa bure. Kwa hiyo hali kama hii kwanza tumefarajika sana. Mama Samia zidi kuendelea kwa sababu haya yote yasingepatikana, yeye ndio aliyosababisha sisi kwa kutuwekea huruma akatuletea miradi kama hii. Tunamuombea kila la kheri na zaidi na zaidi. Kwa kweli mambo aliyofanya hapa rais ni mazuri, lakini unaelewa watu ufahamu ni tofauti tofauti. Nawajulisha tu wenzangu kwamba tuone hali hii nende na Mama Samia ni bora, Na wenyewe wanaona zamani ilikuwa maji shida, sasa hivi maji tunayo. Pia vile vile mkuu wa wilaya ametuelezea hapa kwamba barabara karibu itakuwa barabara ya lami. Sasa kitu kama hicho Nyakasangwe lazima tujivunie, na tunamuombea Mama Samia azidi kutupa miradi kama hiyo. Hili ni kweli amelikumbusha, kwa sababu sisi tupo katika sehemu mbili. Kuna viongozi wa dini kama sisi Waislamu, pia vile vile kuna wachungaji. Jambo kama hili kadri tunavyoeleza basi lilikuwa kidogo linakuwa changamoto. Sasa maadamu leo amekuja mkuu wa wilaya amesema hilo, nadhani inaweza ikapatikana amani kidogo. Ni kutokana na mioyo yao, lakini mimi kama ni mtu mzima nawaomba vijana waache na hayo mambo, kuna dada poa na nini na nini, vijana kuvaa shanga shingoni. Nawaambia wazee wenzangu kwamba tukae na watoto wetu tuwajulishe mila, utamaduni na taratibu zingine za kijamii.
Kwa jina naitwa Tabia Huseni. Kiukweli tunashukuru, tulikuwa na kiu kumuona mkuu wa wilaya. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia, mkuu wa wilaya amekuja kwetu leo, ameongea na sisi na hamasa yake na mambo aliyotueleza, tunashukuru ametutia moyo wana Nyakasangwe. Mimi mwanamama na mimi mwenyewe pia inaniuma sana. Mmomonyoko wetu wa maadili, madangulo yamejaa, watoto wanavaa nguo ambazo hazieleweki, vijana wetu wamekuwa mashoga, wamekuwa ni wavutaji bangi, na hata tukiwaeleza hawatuelewi. Ila kwa sababu mheshimiwa kiongozi wetu leo amekuja na ametueleza haya, na sisi tulimuelezea kwetu kwamba vijana wetu hawa wamekuwa sasa hivi wamepotoka kiadili. Cha kwanza ambacho sisi kinatuuma sana sisi wazazi ambao tumezaa ni ushoga. Ushoga unatuuma sana kwa sababu tumezaa watoto waje tusaidie baadaye, halafu watoto hao hao wanageuka kuwa mashoga. Kiukweli mheshimiwa kimemuuma sana, na sisi wazazi pia kimetuuma sana. Tunakushukuru rais wetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Mheshimiwa, sisi wanawake tunakushukuru sana. Sisi wanawake tunakupenda sana, wanawake wenzio. Umetupigania sana kila sehemu. Kwanza jambo ambalo tunakushukuru ulilotupigania huku Nyakasangwe, maji. Maji yalikuwa yanatusumbua sana, tulikuwa tukinywa maji ambayo yanavuruga vuruga, tuna ng'ombe yana wadudu tunakunywa, tunapata matumbo ambayo yanatuletea matatizo. Kwa sasa hivi mheshimiwa wetu Samia, tunakushukuru sana, umetubeba sisi wanawake, umetuvisha nguo sisi wanawake.